Na itakuwa na faida kwako kama utachukua hatua madhubuti. Ni vizuri ukajitambua uko kwenye hatua gani. Bahati mbaya, baadhi yetu kipato chetu sio rafiki. Ukienda kwenye vipimo itakugharimu kiasi kadhaa, huenda kipato hicho huna. Lakini swala la VVU, unapotaka kuanzisha mahusiano na mtu, ni vyema ukajua afya yake na usiwe na haraka, kwa nia njema kabisa, si kwa nia mbaya. Na itapotokea umejua mwenzako yupo katika hatua ambayo sio nzuri, kwanza ficha aibu yake, lakini onesha umuhimu wako kwake kwa kujitolea, namna gani unapambana kumpambania yeye awe salama. Lakini isiwe wewe ukawa sasa ni tangazo au ni gazeti au ni bango la kuanza kumnadi, kuanza kumnyanyapaa na kumuona hakuwa makini na kuchukua hatua madhubuti. Mkiwa wawili kiroho mtafika vizuri zaidi katika safari yenu, lakini ukiwa kimwili, mwenzako yuko kiroho kwake, utakuwa humtendei haki na si jambo jema hata kidogo. Ni vizuri ukajua mpenzi wako au mkeo au rafiki yako, vyote vile utakavyomwita, yupo kwenye hatua gani, mchango wako ni upi kwake, msaada wako ni upi kwake, ili awe salama au muishi salama. Dada mmoja amenipigia simu ananiambia ameolewa na mwanaume, lakini amemwambia ukweli, bwana, mimi nina tatizo fulani. Wameenda hospitali, amekubali kuishi naye na wana miaka kadhaa wanaishi, na hajawahi kuona hata mara moja kumnyanyapaa, na yeye ndo kamuona Msigwa, kamwambia mke wangu, nimemuona Msigwa, hebu nenda Msigwa atakusaidia. Inapendeza zaidi kumpa mwenzako ushirikiano baada ya kuona kuna changamoto A, B imetokea kwenye safari ya maisha yake. Na ndugu zangu, maisha sio hivyo mnavyofikiria, baadhi ya watu wanavyofikiria. Tunachopata ni kidogo sana. Kuna mtu mmoja alikuwa ananihadisia, sina hakika kwa sababu sijakuwa na ukaribu sana na watu ambao wana kiwango cha shahada ya master, ambao wanaongoza taasisi fulani na wanapewa mishahara, kwa sababu mshahara ni siri, siwezi kupata. Ila mtu mmoja alijitolea kuzungumza, na ndio mwisho wa mazungumzo yangu ya siku ya leo. Alisema anapata takriban milioni 2 na kitu mshahara wake, lakini makato makato anajikuta hela anayobaki nayo kwa kweli haiwezi kumfanya atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa kuna mtu anaweza akafanya kitu si kwa sababu anapenda, hapana, ni mazingira yanamlazimisha kufanya kitu cha namna hiyo. Lakini kuna mtu ni hulka yake tu au ni tabia yake tu, kila anachokiona yeye kwake ni rahisi kukipata, anadhani anaweza akawa nacho. Sasa watu wako tofauti. Kuna mtu imetokea bahati mbaya na wala si muhuni kiasi hicho cha kumfanya uhuni wake azawadiwe tatizo fulani. Hapana. Bahati mbaya kwa namna moja au nyingine imegundulika au amejigundua kuwa ni positive, lakini bado ni binadamu, unatakiwa kumheshimu na kumpa stara yake, kwa sababu